Mdogo mdogo.
Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Tuko kwenye halmashauri ya Kibiti, mkoa wa Pwani, na Yesu ni mwaminifu tena ni mwema. Yesu ni mwaminifu tena ni mwema kabisa, hasa kwenye siku za mwisho, hasa kwenye siku za mwisho. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Ukimtumikia yeye atakulinda, atakutunza, atakupigania, hasa kwenye siku za mwisho. Nampenda Yesu wa Galilaya, nampenda Yesu wa Galilaya, nampenda Yesu wa Galilaya. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Asante Simba wa kabila la Yuda. Kimbiza. Napenda Yesu wa Galilaya. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Amua kumpa Yesu maisha yako. Maisha ya kwenye dhambi hayana raha. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Achana na dhambi, dhambi inaua. Biblia inasema kama ilivyokuwa kipindi cha Sodoma na Gomora, watu walikuwa wakiuza na kununua, kujenga na kupanda. Ghafla wasitambue, walikuta moto unaowaka Sodoma na Gomora. Kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, walifanya kila aina ya uchafu wa dhambi. Gharika ilipokuja haikuwa sasa. Hasira ya Yesu haina huruma. Ni wajibu wako kujitunza, ni wajibu wako kumheshimu na kumwabudu, ni wajibu wako. Ukihitaji kuishi maisha ya dhambi mwenyewe, ukihitaji ya utakatifu mwenyewe. Swala la kuokoka ni maamuzi yako. Swala la kumpokea Yesu ni maamuzi yako. Ukitaka mpokee, usipotaka mwache. Hata usipomwabudu anaabudiwa, hata usipomtafuta anatafutwa.